Tukisonga mbele ni kwamba waziri wa kilimo Mutahi Kagwe ameonya dhidi ya makundi ya kihalifu ambayo yanatumia maandamano yanayoongozwa na kizazi cha Gen Z kuleta vurugu na uharibifu.
Kagwe, mtazamaji, ameitaka Wizara ya Usalama wa Ndani kuchukua hatua kali ili kuhakikisha kwamba uhalifu hauingii katika maandamano kwa nia ya kuvuruga usalama wa nchi na vilevile biashara za Wakenya.
These things are planned by criminals. Wale ambao mnasikia wanaingia supermarkets. It is not these young people. Ni watu ambao wanajua kuna maandamano siku fulani, alafu sasa wanapanga hiyo maneno so that they can hide behind the demonstrations. And we are asking you to be vigilant. This is your factory. Inaweza kuwa ni factory ya serikali, lakini nyinyi ndio mnafanya kazi hapa. Factory ikiharibika, ikifungwa, nani anapoteza kazi? So we need to be also vigilant as citizens.